Kuolewa, wa kuoana na wale waliookoka wenzetu. Sasa swali linakuja, je, ni lazima huyo anayetuoa awe yuko full gospel kanisa hili tu? Hatuwezi kuolewa na mtu mwingine aliyeokoka kutoka kanisa jingine? Biblia inazungumzia juu ya watu ambao hawajaokoka, ndio ambao tunakataza kuoana nao. Maanake mtu aliyeokoka hata kama hayuko kanisa jingine, na mtu aliyeokoka ambaye hata kama hayuko full gospel tunaweza kuoana naye, lakini kwa kuzingatia mambo ambayo tutajifunza hapa mbeleni kidogo. Tukiwa tumekwisha kuyafahamu hayo mpaka hapa, sasa tupige hatua tena. Hatutakiwi kuoana na watu ambao hawajaokoka, hilo tumelielewa. Lakini je, baada ya kujifunza kama hivi, tunamchukua mtu yeyote tu sasa kama hivi? Ina maana tunabebesa macho tu namna hii na kuona hao yule, basi tunabebana kwa sababu tu ameokoka mwenzangu, basi tunabebana? Jibu ni la. Hatuchukuani tu kwa macho, tunabebana tu hivyo kwa macho, naona na twaa. Kaka zangu, dada zangu, ni muhimu kwanza kuelewa kwamba ndani ya kanisa la Mungu kuna magugu na ngano. Ndani ya kanisa la Mungu kuna magugu na ngano. Na Yesu Kristo alisema yataendelea kumea pamoja mpaka yeye mwenyewe atakapokuja, ndipo atakapokuja kuyatenganisha. Katika Mathayo sura 13 mstari wa 30 kuna habari hiyo. Lakini vile vile katika kanisa la Mungu imetolewa mfano mwingine kwamba kuna mbuzi na kondoo. Atakuja tena Yesu Kristo, atakapokuja ndio atatenganisha mbuzi na kondoo. Tena maandiko yanaelezea kwamba wako kondoo, wako mbwa mwitu ambao amevaa mavazi ya kondoo. Mbwa mwitu ambao amevaa mavazi ya kondoo. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 12 anasema wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mstari unaofuata, tutawatambua kwa matunda yao. Ni muhimu kuelewa, dada zangu, sio kila mtu ambaye yuko katika semina hii ameokoka. Sio kila mtu ambaye yuko katika kanisa la Full Gospel ameokoka. Yako magugu, tena yako kuna ngano. Wako wengine katika kanisa hili wanakuja tu kwa kutaka kuombewa, basi wanahitaji baraka fulani, hawadhamiri kuokoka, lakini wanafurahia kuombewa na wanakaa hapa. Unaweza kukaa kwa miaka, lakini badiliko halisi la kweli kwamba mtu huyu aliwahi kukutana na Yesu akabadilishwa akazaliwa mara ya pili, badiliko hilo haliko kabisa. Kila kitu anaishi tu kama taifa.
Mbaya zaidi, haonekani hadharani kufanya hayo, lakini mpaka ufuatilie nyendo zake ndio utajua.